Mimi nawaambia. Yaani ile sukari inakuwa inaendelea kukolea. Siku ya siku ikifika unasema la, Mungu wewe ni fundi. Lakini ya kuanzia darasa la 7 unaonja, la 6 unaonja, form 1 unaonja, chuo kikuu unaonja, na mpaka leo unaonja. Ukiambiwa unaoa, mimi nitaoa tu, najipanga. Yaani ndoa unafika ilishakuwa chungu. Ile sweet iliyo na Mungu unakuwa umeiharibu. Na wasihi kwa jina la Yesu Kristo, muwe ni waaminifu. Mtafurahia ile sukari ambayo Bwana ameiweka, mtaienjoy. Lakini pia unakuwa umemkosea Mungu, maana hiyo ni dhambi. Lakini unapojitunza umemfurahisha Mungu. Na Mungu ameweka kwa makusudi hiyo. Kwa hiyo utafurahia tu. Utafurahia tu. Baadaye tutajifunza pale offline. Hii sweet ambayo iliwekwa na Mungu, kuna njia ya kuifanya ipotee. Kwa hiyo mnaweza mkabaki tu pale mnahisi sweet kwa hisia za kwa imani. Yaani hupaswi kupata furaha ya ndoa kwa imani. Hello. Kwa mfano ukiwa unapigwa, tunasema kwamba moyoni nina furaha kwa imani. Ila unateswa, ila kwa imani nitaenda mbinguni. Lakini kwenye ndoa hatupati furaha kwa imani. Hello. Yaani kama unasikia kwamba tunaishi kwa kuona, kwenye ndoa ni kwa kufanyaje? Ni kuona ile furaha tuihisi kabisa, kama ni kucheka. Cheka kabisa, sio kwa imani. Na cheka nikimaanisha alo baba unanipa furaha, alo mama unanipa furaha, sio furaha kwa imani. Kwenye ndoa hiyo haitakiwi. Haitakiwi kabisa. Kwa sababu pale ndipo tunaonja ladha ya mbinguni. Tunasema nyumba yenu iwe mbingu hapo kwenye ndoa. Tunatakiwa tu test ile ladha ya mbinguni kwenye ndoa, ile furaha.